Mbali na masuala ya siasa ni kuwa kamati ya bunge ya usalama imesema kuwa inaunga mkono amri ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kubatilisha leseni za bunduki za wabunge na viongozi wanaozitumia vibaya. Kamati hiyo imesema kuwa itafuata kipengee cha 6 cha katiba kinachosisitiza kuhusu ulazima wa viongozi wa ofisi za umma kuwa watu wenye maadili mema na nidhamu, iwapo watakiuka wataadhibiwa kisheria. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wamedai kuwa serikali inatumia vibaya vyombo vya usalama kuhangaisha.
When you show the government, and especially when you hit an IEBC person or a DC or a CC for that matter, it shows you don't need anybody to protect you. And if you don't need so, why do you need a gun? You should return it to the government. If you cannot respect the government that is giving you the security, then you forget it.
As a country, we want to see a peaceful nation. And we want to challenge our agencies like the police that they should avoid being used for political competition and contest. What we just saw in Kabuchai and Matungu by-elections across the country is a precedent and preparation to take us to 2007, 2008. And I want to ask my brother, the IG and CS Interior, that they should be careful. We don't want to set this country against each other. Let us preach peace.